Matendo yako Mungu anayejua. Utajificha wapi na uso wa Bwana? Usimtazame sura, tazama matendo. Haleluya! Matendo ndiyo imani. Hautakuwa na imani bila matendo. Mwili inakuwa na madoa madoa, hapa pana rouge, hapa pana jaune, hapa pana shweka noire, analungula. Huyu ni makako, ni mtu akufa huyu, anakufa huyu. Sababu ya pombe anakuwa mkwenda hivi, kwenda hivi. Huyu mtu juma moja atakufa huyu. Ni mzima lakini mwenye kufa. Zambi zimesababisha onekane unakufa. Yo, kama jirani angelala njaa, msaidie. Hata maskini anapopita karibu yako, shindo sababu una gari, ufike karibu ya wenzako urushe matope. Sababu una gari, hautasalimia tena mtu barabarani. Sababu uko shefu kwenye biro, hautasalimia tena mtu. Biblia mkono, mimi ndo bishop. Matendo yako sasa.
Amjambo, si mato yatima na kisi mnaniona hapa, naitwa Esther. Tunaomba mtusaidie tena, mliweza kutusaidia mwaka jana, hatuna kitu. Tunaomba mtusaidie shakoshi na makai pia na uniform, hata na mavazi ya kuvala hatuna.
Jambo, sisi ni watoto wa yatima, naitwa Dominique. Tunaomba mtusaidie kama mulivyotusaidia mwaka jana, tunashukuru. Tunaomba mtusaidie makaye, bike, shakoshi, mauniforme. Tena tunashukuru kwa mulivyovifanya mwaka jana.
Ni Kibenge TV.
Tunasema asante, tunashukuru tena kupata muda wa asubuhi kuwa mbele zenu. Tunasema jambo kwa wote ambao mtafuata tena ujumbe huu asubuhi ya leo. Ni Evangeliste Fikirini Pauvira ndiye iko mbele ya maike ya UTV. Tusome kitabu kile cha Ufunuo sura yake ni ya 3 haya yake mstari wa kwanza. Tuzungumzie neno kukesha. Leo tuone neno kukesha. Kwa malaika wa kanisa la Sardi andika: haya ndiyo anenaye yeye aliye na hizo nyota saba za Mungu na zile nyota saba. Yeye aliye na roho saba za Mungu na zile nyota saba. Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. 2. Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Amen. Tuombe. Mungu, tunalibariki jina lako, tunasema asante asubuhi, umetuwezesha kuwa mbele zako. Bariki neno, bariki msikilizaji, bariki mtazamaji. Acha neno lako liwe uvuli kwetu mchana na liwe na lengo la kugeuza akili zetu. Nikiamini uko Baba na siwana mchana wa leo, kwa jina la Yesu, amen. Kitabu cha Ufunuo kimeandikwa na Yohana Mtume. Maana tuna Yohana watatu, tuna Yohana Marko, Yohana Mbatizaji na Yohana Mtume. Huyu mwandikaji wa kitabu cha Ufunuo ni Yohana Mtume, aliyekuwa awali mwanafunzi wa Yohana Mbatizaji, naye ndiye alikuwa mwanafunzi mpendwa wa Yesu, naye ndiye alikuwa mwanafunzi wa umri wa miaka midogo kuliko wote, minere wa wote alikuwa ni Yohana Mtakatifu. Na alikamatwa na serikali ya Rumi. Malkia Neva alimkamata akamtupa kwenye sanga la Patmos. Kama ungelijua hapo awali, alitupa kwenye pipa la mafuta. Waliwasha mafuta ikawaka moto, wakamtupa ndani, akaogelea, maana dawa ya moto ni moto. Baadaye alipotoka mle ndani alikwenda Patmos, ni sanga la wanyama na nyoka. Walifikiria kwamba aenda kufe, lakini kwa neema kubwa ya Mungu, Mungu akawezesha. Usiogope, hata kama adui angelichimba shimo kwa ajili yako, jipe moyo, kesha. Yesu ni jibu. Amen. Ana sasa kwenye sanga la Patmosi anakwenda kuandika Ufunuo. Alipotoka Patmosi akarudi kwa Efeso, Na kwa Efeso akaandika waraka wa kwanza Yohana na wa pili na wale wa tatu. Ana vitabu vitano. Alikufa uzee, alizeeka miaka, bali anza kumtoa katika nyumba na kumtia nje kujua sababu ya uzee. Ni peke yake mtume aliyekufa kwa uzee wake pa Efeso. Na kwenye sanga la Patmosi, malaika Mungu anafika, analeta ufunuo kwa Yesu Kristo, anamwambia andikia makanisa saba ya ardhi ndogo, andikia makanisa saba ya Asia ndogo. Na kwa kanisa la Sardi, hili nataka tujifunze leo, anaandikia kanisa la Sardi. Kwa malaika wa kanisa la Sardi andika. Malaika ni mchungaji wa kanisa. Mchungaji wa kanisa huitwa malaika wa mahali. Ana sasa andika kanisa la Sardi, ambalo niliposoma andiko hili la Sardi nikaona kanisa letu la leo, makanisa tunayoabudu leo, hakuna utofauti na hii ya Sardi. Amen. Haya ndiyo nenaye yeye aliye na hizo roho saba za Mungu. Mungu ana roho saba. Saba ni utimilifu wa Mungu. Ufunuo 5. Mungu ana macho masaba na roho saba. Ana sasa Biblia yangu imesema kwamba na zile nyota saba. Nyota saba hizo ndizo kanisa saba za Asia ndogo. Na yajua matendo. Moja. Neno la kwanza lile matendo. Matendo. Matendo yako. Mungu anajua matendo ya kila mmoja wetu, yakiwa mema au yakiwa mbaya, sababu matendo ya kila mtu itapimwa kanisa litakaponyakuliwa. Korinto wa kwanza 3:10. Kila mtu matendo yake itapimwa. Comportement yako, tabia yako na jirani zako, matendo. Yakobo anasema nini? Yakobo, tuulize Yakobo atuambie neno. Yakobo 2:14. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani? Ana imani. Anayo imani, akisema kwamba anayo imani lakini hana matendo. Mtu anasema ana imani lakini hana matendo. Matendo katika mji, katika veni, katika mtaa, katika vile yako, una matendo gani? Jirani alale njaa, unamwanga chakula. Petro walimtambua kwa matendo, walijua huyu kwa mwenendo wake na usemi wake anafanana kuwa ni mmoja wa wana wa Mungu. Matendo yako, una matendo gani? Mani pasipo matendo imekufa. Matendo yako. Anamwambia, nayajua matendo yako, ewe kanisa la Sardi. Unavyoishi na majirani, Mungu anajua. Unavyoishi na ndugu zako, Mungu anajua. Najua matendo yako. Haleluya. Sikia usemi wa malaika. Mungu anamwambia malaika, najua matendo yako. Matendo. Matendo ya umalaya, matendo ya kuvaa uchi mu watu, matendo ya mlevi, matendo yako Mungu anayejua. Utajificha wapi na uso wa Bwana? Usimtazame sura, tazama matendo. Haleluya. Matendo ndiyo imani. Hautakuwa na imani bila matendo. Yo, kama jirani angelala njaa, msaidie. Hata maskini anapopita karibu yako, shindo sababu una gari, ufike karibu ya wenzako urushe matope. Sababu una gari, hautasalimia tena mtu barabarani. Sababu uko shefu kwenye biro, hautasalimia tena mtu. Biblia mkono, mimi ndo bishop. Matendo yako sasa. Matendo yako. Najua matendo yako. Maana matendo ya kila mmoja wetu yatapimwa, yakiwa mema aidha yakiwa mabaya. Haleluya. Ya. Una jina. Una jina la kuwa hai. Jina.
Una jina la kuwa hai, una jina kwamba uko Mkristo. Moja, matendo yako haifanani na Ukristo. Kuvala kwako hakufanani kuwa uko Mkristo. Unavala uchi mu watu. Chunguza simu yako kwanza. Na msimu yako mna wanawake wako uchi. Unataka uko na waza usiku, unaangalia mafilmu za wanawake biko uchi. Oh, niko na lota, lota. Matendo. Una jina. Watu wengi leo wana majina kwa Wakristo. Wana majina wa Kristo, lakini matendo ya kufa. Bwana tuhurumie sana. Wana majina representant legal, majina bishop, archbishop, majina ambayo ndani ya Biblia haimo. Majina, ana jina lakini matendo ya kufa. Ana jina kuwa Mkristo lakini comportement yake, hali yake kwamba ni Mkristo hakuna. Bwana tuhurumie sana. Mwaveni mmitaa wanamjua mwanamke katetela huyu, mwanamke sutwa huyu, mama sutwa huyu, baba mwizi huyu, na kila siku kwenye mapambazuko anakwenda. Biblia mlikuwa hapa nakwenda, lakini jina lake sasa, matendo yake hayafanani. Ya jina kuwa hai, tunakuona anatembea kwamba Mkristo anatembea, lakini jina la kufa. Ya anaongeza matendo, jina, anaongeza nini? Nawe umekufa. Kumbe tunapoona mtu anakufa, taona Injili huyu Yohana Mtakatifu 11 mstari wa 4, Lazaro akakufa. Akafa Lazaro, akazikwa. Watu wali kwenye kilio, balikamata jeneza ya Lazaro, bakia kukichwa, twende tumzike Lazaro. Kumbe kuna watu wengine ni wazima, kumbe ni wenye kufa, wanatembea wafu. Kwanza anavala mubaya, anaishi vibaya, anakula vibaya. Kuna mtu eko anatembea mwingine, mgongo iko tu wazi, usina lupele, modela na vala haifanani, mtu sana kufa huyu. Mwili inakuwa na madoa madoa, hapa pana rouge, hapa pana jaune, hapa pana shweka noire, analungula. Huyu ni makako, ni mtu akufa huyu. Anakufa huyu. Sababu ya pombe anakuwa mkwenda hivi, kwenda hivi. Huyu mtu juma moja atakufa huyu. Ni mzima lakini mwenye kufa. Zambi zimesababisha onekane unakufa. Zambi zako. Unatembea lakini mwenye kufa. Labda ni kasida kiko ndani yako. Sio unaona ushakufa. Ushakufa ungali mzima. Kasida kaisha kumaliza zamani ndio unatembea. Matendo ya kufa. Una imani mbovu ya kufa. Una jina kuwa Mkristo lakini ndani matendo yako yafanya umekufa. Haufai. Hata kwenye ndoa yako nyumbani na mke wako haufai. Haufai. Tabia yako inakufa, comportement yako ya kufa. Kanisa la Sardi lione kwamba ni kanisa, kumbe ni lenye kufa. Sasa na wewe, makominote zimekufa leo, kanisa zimekufa, nabaki ni majina. Tunavaa ngozi ya kuwa kanisa, lakini matendo yetu. Ona wajane wanahangaika mtaani, watoto mayatima wanahangaika mtaani, lakini mwisho wa mwezi tunagabula $1,000. Tunagabula, hakuna siri, tunagabula $1,000. Franga sadaka mlete, we yako 1500, yako 1200, wisa yako hii. Na wajane wanasumbuka ndani. Matendo yetu, ukigusa tu kufranga, e Bwana, comptable franga, unavunja kanisa. Franga zilingia ngapi mwezi? Papa muko 2800. Ay, gabula franga. Oh, ule mjane pale. Ay, watoto wake watamwangalia. Asha, tamwangalia. Matendo yetu. Ya, anasema uwe mwenye kukesha. Ikiwa sasa tuna matendo ya kufa, tuna jina kwamba tu wa Kristo tumekufa katika tabia ya dhambi. Hasa anasema tuwe wenye kukesha, tukaimarishe mambo yaliyosalia.
Simama ukeshe. Kukesha ni kuwa wima, ni kulala uko macho. Kama mwenye nyumba angelijua saa yenye mwizi atamfungula nyumba, angelikesha. Sikia Mathayo, sikia Mathayo anasema nini? 2:5 ya Mathayo, kuna neno pale. 2:5 Mathayo 41, 25:41. Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho irazi, lakini mwili dhaifu. Yesu Getsemani anaambia wanafunzi wake, msilale usingizi, amka wewe mwenye kukesha, ukaimarishe mambo yaliyosalia. Si wakati wa kulala. Amka wewe usinziaye, wewe mwenye kukesha. Haleluya. Tesalonike ana neno pale. Tesalonike wa pili, Tesalonike wa kwanza, naye niliona neno pale. Mtesalonike wa kwanza haya yake 5 na 3 yake. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu ujiapo kwa ghafla, kama vile utungu ujiapo mwenye mimba, wala hakika hataokolewa. Basi ninyi ndugu, hamumo gizani hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana. Haleluya. Haleluya. Ya, neno nzuri sana lile. Hey, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru, wana wa mchana, sisi si wa usiku wala si wa giza. Basi usilale usingizi kama wengine, bali ukeshe na kuwa na kiasi. Maana walalao usingizi hulala usiku, pia wale walewao hulewa usiku. Amen. Shauri ni moja tu, amka wewe uliye Mkristo uliyesalia. Ujumbe ni kwamba kesha. Wewe mwenye kukesha ukaimarisha mambo. Wakati tunao ulimwengu wa leo, wakati mzito, watu wanaona kwamba labda kwa ulimwengu kuna amani leo. Wasemapo kuna amani na usalama, ndipo uharibifu unakuja. Kama mwanamke mwenye mimba, ana mimba, hajui siku na saa ya kuzaa, atashtuka iko mumeli anazala, iko mgari anazala, ni ghafla tunafika. Sasa ili siku hii isikunase kama mtego wa panya, wewe mwenye kukesha. Wanafunzi Getsemani walilala usingizi, Yesu akawaamsha, kesheni msiingie jaribuni. Pendwa, simama na wokovu, kesha. Injili ya Mathayo 2:5 mstari wake ule wa 5, 2:5 mstari wa 13 ya Mathayo. Yesu anazungumza wana wale 10 wenye busara, mabikira 10, watano wapumbavu, watano wenye busara, na walingoja kwenda kungoja bwana harusi. Ilipofika usiku wa manane, kukawa na kelele. Ulimwengu leo mna kelele. Katika ulimwengu wa leo muna kelele hapa na pale. Katika familia mna kelele, katika ndoa mna kelele, katika jamaa mna kelele, katika nchi zote mna makelele. Ukraine huko, Kongo huko, kila mahali kuna kelele. Kelele, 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 kelele za familia, kelele za jamaa, kelele. Sasa ilipokuwa usiku wa manane, bwana harusi alipofika, waliamka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wapumbavu walitoa taa zao bila mafuta yao, na watano wenye busara walikamata taa na mafuta zao. Na walipokwenda kuamka, vipumbavu bilikuta taa hamna kitu, hamna mafuta, hamna Roho Mtakatifu. Yesu Bwana. Walichelewa. Na Yesu anasema kesheni, kesheni. Haujui saa, haujui saa, haujui saa. 2:5 ya Mathayo. Haujui saa, haujui saa. Basi kesheni, kwa sababu haujui siku wala saa. Wana wale watano wenye busara ndiye bibi harusi. Parapanda likilia, hawanyakuliwe waende wamlaki Bwana hewani.
Wana wale wapumbafu watano ni wale watakombolewa kwa damu yao wenyewe. Ufunuo wa 12 mstari wa 4. Sasa ndugu, heri aliye na ufufuko katika ufufuko wa kwanza. Heri mtu yule aliye na sehemu katika ufufuko wa kwanza, maana matendo yake yatafuatana pamoja na yeye. Matendo ya kila mtu yatafuatana na yeye. Yesu Bwana, kesheni, haujui siku. Tuna mwili na tuna mauti. Utatoka leo kwenda barabara unagongwa na gari, safari yako itaishia wapi? Kuamka leo unaamka na mvio leo. Kuanguka leo uko kwa ajali leo. Kuanguka leo masasi ni tele kwa ulimwengu leo. Taanguka leo maajali ni mengi leo. Sasa kesha kwenye roho yako, ujue kutengeneza dhambi, ujue kutubu dhambi, ujue kuungama dhambi. Siku na saa usiozani yuaja Masia. Haujui saa na wakati. Sasa yuaja. Uwe mwenye kukesha katika imani. Lala kama nzamu alalavyo asubuhi. Mwimbaji anasema uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia. Uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia, mambo yaliyosalia. Uwe mwenye kukesha ukaimarishe mambo yaliyosalia. Kanisa la Sardi, Yesu anaonya kwamba ewe malaika wa kanisa la Sardi, mna majina kuwa hai. Leo tuna majina mengi mengi mengi, makominote ni mengi leo, makanisa ni mengi leo. Sasa yenye kufaa, watumishi wa matumbo wana majina kuwa hai, lakini wenye kufaa wana majina ya kuwa hai. Sisi ni mafulani, sisi ni mafulani, sisi ni mafulani, majina tu na makoti mwingi, lakini tu wenye kufa matendo, matendo, matendo. Hakuna imani pasipo matendo. Mungu anajua matendo ya kila mmoja wetu. Ndio maana matendo ya kila mmoja yatapimwa. Yesu hatalipa taji kwa watu ovyo, atapima matendo yale umeyapanda. Ulitembelea wagonjwa wangapi? Ulisaidia wana wangapi wajane? Wangapi mayatima mwingine? Wangapi wasiojiweza? Unamwanga chakula na watu wanalala njaa majirani. Na unajisifu, anakula sombe kila siku, maharage kila siku. So msaidie. Andikisha mwenendo. Mema ya ozi, mema ni akiba. Mungu akubariki. Uwe na jina la kuwa hai, hapana la kufa. Uwe mwenye kukesha katika safari tunayo. Safari ni nzito. Uwe mwenye kukesha. Uwe imara katika nzamu. Maana ili Yesu aje akute tayari. Na kabla Yesu hajakuja, wakati wote ule, iwe kwa ajali, uwe kwenye wapi, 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 uwe imara katika safari. Kanisa la Sardi lilionekana kuwa kanisa, lakini matendo ikawa ya kufa. Mungu akubariki. Fufuka katika wafu, amuka usinziai katika usingizi wa dhambi. Na Mungu, acha kwenda buchi. Acha kwenda uchi ulimwenguni. Acha mamalaya mitaani. Acha mamalaya maveni. Acha kupora watu pesa zao. Na Wakristo nao kwa waporaji. Ndio maana wana majina kwa waimbaji wa Kristo. Balevi. Anapotoka hapa kwenda, anakamata dawa za kulevya, anatia musikre, mukoka, anakunywa. Mchungaji asinione. Mungu anajua matendo ya kila mmoja wetu. Mahali pote utakapofichama, aliona Yona katika tumbo la samaki. Ujifiche wapi na uso wa Bwana? Hata katika vilindi ya bahari yeye anaona. Mhukumu wa haki na kweli yuaja kuhukumu ulimwenguni. Hasa ndugu, fufuka katika dhambi, toka katika dhambi. Tazama Yesu Golgotha anatosha. Mtume anayefaa peke yake ni Masia Isa bin Mariam. Neema ya Kristo iwe na nyota ambayo mtafuata ujumbe huu. Utakapousikia, geuza tabia, geuza comportement, fanana Yesu. Hapana kuwa mwenye kutembea lakini matendo ni ya kufa. Ufanane Kristo na atakuangaza na atakuwa jibu kwa mahitaji yako. Anaweza kwa magonjwa, anaweza kwa kila njia, anaweza yeye, anaweza. Ni matendo yako imesumbua. Neema na pendo lake litutawale mchana. Salamu kwa nyote. Mungu awabariki watumishi wa redio hii, wa antene hii. Mungu awavike nguvu wote ambao mtafuata ujumbe huu. Amani ya Kristo iwe na nyote. Labda tutakuwa na mahitaji kwetu ni plus 243 85 94 83 818. WhatsApp plus 243 85 94 83 818. Mungu akujalie neema kwenye shida yako, geuza matendo yako, tazame Kristo, naye yu karibu kwa jibu la mahitaji yako. Tufanane Kristo, tuige Kristo na tufanane Kristo. Mungu amibariki. Amen.
Amjambo, si matoto yatima na kisi mnaniona hapa, naitwa Esther. Tunaomba mtusaidie tena, mliweza kutusaidia mwaka jana, hatuna kitu. Tunaomba mtusaidie shakoshi na makai pia na uniform, hata na mavazi ya kuvala hatuna.
Jambo, sisi ni watoto wa yatima, naitwa Dominique. Tunaomba mtusaidie kama mulivyotusaidia mwaka jana, tunashukuru. Tunaomba mtusaidie makaye, bike, shakoshi, mauniforme. Tena tunashukuru kwa mulivyovifanya mwaka jana.
Ni Kibenge TV.